Hivi mtu ukiwa tu na utaratibu wako wa kimaisha ambao uko tofauti na wao, ni lazima tu watakuona ni mzinguaji. Watu wanasema government inazingua, watu wanasema hadi wachungaji wanakosolewa, wanasiasa wanakosolewa. Wewe mtu anakosoa hadi mzazi wake, anamkosoa hadi watu wanamkosoa hadi Mungu. Sasa mimi nitakuwa ni nani?
Ah,
Hadi Mungu anakosolewa, Muumba anakosolewa, mimi nitakuwa ni nani? Kwa hiyo sometime bwana, unatakiwa kuishi nao tu kwenye mfumo wao ambao wao wameuamua. Sasa pia ni ngumu sana, huyu mimi ninavyoamini, kumwaminisha kila mtu kwamba you are perfect person. Ni ngumu sana. Hii dunia hii ina more than watu 8 billion now. Hii Tanzania tuko tuko 70 million, si ndio? Tunatafuta 70 million sasa hivi. Sasa kuaminisha watu milioni 70, au sio, kwamba wewe uzingui na wote wakakuamini, na kati tayari kuna ambao wanafanya campaign na propaganda kuwaaminisha na kuwaaminisha kwamba wewe ni mzinguaji.
kwamba mimi sizingui.
It's hard, yani it's hard work, huwezi, ni kazi ngumu sana.
Wewe unafikiri ni kitu gani kimesababisha hivyo, au labda kuna mtu alikuwa anakusimamia labda akaamua kufanya hiyo kampeni akaona "Yule anazingua bana, yule mtoto achane naye."
Amna bana, mimi I believe tu bana, kilicho bora siku zote kinakuwaga na vita kubwa. Wewe unaweza kuponda mawe mti ambao una matunda, inaonekana ni crazy, sio?
Sana.
Huwezi ukashindana na kitu ambacho unaona kabisa yani hichi hakina impact, hana madhara, hana nini. Ukiona hivyo jua basi kuna engo ambayo maybe mimi na madhara kwa upande wao, either kwenye biashara yao au either kwenye engo yoyote ile, au sometime tu ni ule ukuu na utukufu ambao Mungu anakupa, na wenyewe sometime unakuja na mengi. Kwa hiyo mi aga naonaga kwanza, aga inazidi kunifanya na kuwa strong na pia inazidi kunikomaza na kunifanya niweze kujua namna ya kuhandle situation na namna ya kuweza ku entertain people na kuweza namna ya kujua kuishi nao. Pasina vita ni ngumu sana kujua nani mbaya, nani mzuri, nani. You understand? Yeah. Kwa hiyo mimi naona kwanza ni kama bahati. Kupigwa vita naona ni bahati sana.
Okay.
So kila mtu watu people they wish kupigwa vita hawezi.
Kwa kweli.
Kwa hiyo mimi naona ni fresh tu. Mtu aone mimi miausho fresh. Ukinielewa pia fresh. Unitaki pia kaa mbali. Yaani mimi whatever ambavyo utataka kujiweka kwenye engo hiyo, na mimi pia nakujoin tu. Siwezi kwanza hata kubishana na feelings zako, yeah.
Unaondoka naye hivyo hivyo. Acha basi.
Sawa, ni ubishane na feelings za mtu inafaa.
Ai bana, noma sana. Pimbi unamjua Pimbi?
Pimbi, yeah, Mr.
Mr.
Pimbi, yeah.
Pimbi.
Mr. Pimbi mwana ana noma.
Mchambuzi, mchambuzi.
Mchambuzi, yeah man.
Alikuchambua akasema unajua jimbo lako jipya hili Zamunda.
Zamunda. Sema alisifia, sema katika uchambuzi wake na yeye kuna kama anang'ata na kupuliza hivi.
Alisifia.
Hiyo ndio mbaya. Kama unasifia sifia, unaponda ponda.
Acha basi.
Yeah, I understand.
Akasema watu ulikuwa haupo, sijui kisiwi ulikuwa wapi?
Ndio tumuulize Mr. Pimbi mimi nilikuwa wapi? Sasa siku moja tuje tumuite Mr.
Eti kwamba
Pimbi hapa tukae.
uulize ulikuwa wapi?
Eh, nilikuwa wapi?
Eti.
Yeah.
Mimi nataka nijue kwa upande wako. Yaani mtu akikufanyia nini una mind?
Mimi chochote tu kile ambacho cha kimiausho, mimi sipendi miayusho.
Eti?
Kwa sababu ujue si binadamu wote sawa, tumeumbwa sometime na feeling tofauti, lakini napokuja kwenye engo ya ubaya, ubaya ni ubaya. Hamnaga ubaya unaweza kugeuka kwa uzuri kwa mtu yoyote, si ndio? Yaani hata kama ulifanya ubaya kwa sababu ya mtu fulani umfurahishe, lakini still ni ubaya. Yaani yeye mwenyewe anajua kwamba ule ni ubaya, nimemtuma mtu afanye. Kwa hiyo.